Bana, leo katika TBT ya Lokoma Sports tumefanikiwa kutembelea moja ya sehemu ambayo watu wengi walitarajia kuyaona mengi ya historia ya soka Tanzania bara. Hii leo tupo mtaani hapa, tumefanikiwa kwenda kumtembelea mwamuzi wa zamani, mwamuzi nguli zaidi hapa Tanzania, mwamuzi mwenye mafanikio makubwa sana hapa katika soka la Tanzania, mwamuzi mwenye beji ya FIFA, si mwingine ni Osman Kazi. Tumefanikiwa kufika hapa mtaani kwake katika TBT ya Lokoma Sports. Ana mengi ya kuzungumzia, hasa kabisa juu ya nyakati ambazo alikuwa mwamuzi kwa kipindi tofauti tofauti katika nafasi hiyo, hasa kabisa kwenye mechi kubwa kama Simba na Yanga na mechi zingine, changamoto gani amekumbana nazo na hata pia mafanikio ambayo ameyapata katika nafasi ile alivyokuwa mwamuzi. Bana, asalamu alaikum.
Waalaikum salam, vipi?
Kefali?
Taib, salama.
Salama kabisa.
Mama naendaje?
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Mzima kabisa.
Heri kabisa.
Mbona shati nyeusi rafiki yangu leo?
Leo tuna maombolezo ya Papa bana.
Ah, okay.
Kule Vatican.
Yeah, ndio maana hata juzi kati hapa mechi za Serie A nazo ziliahirishwa.
Tuna maombolezo unaona, na hata pia kule Brazil, Argentina, ligi zimesimama takriban kwa maombolezo ya siku 7. Kwa hiyo ni
Yeah. Ni kiongozi wa dini ambaye dhehebu lake limetapakaa kote ulimwenguni. Hatuna budi kuomboleza huo msiba.
hakika.
Yeah.
Karibu bana, tuzungumzie.
Shukran. Sasa wewe unanikaribisha mimi, mimi nikukaribisha wewe. Kwa sababu uko mtani kwangu hapa.
Karibu tuyajenge zaidi.
Uko mtani kwangu lakini, au sio?
Ndio.
Kwa hiyo karibu mtani kwangu bwana.
Shukrani sana.
Niambie.
Basi tuende kwenye mada mezani. Tunazungumzia issue ya nyakati tofauti ulivyokuwa mwamuzi. Watu ambao wasifahamu, uweze kueleza zaidi historia yako, ulianzia wapi, karia ya uamuzi mpaka kufikia mafanikio makubwa. Nafikiri tumetazama mechi nyingi za dabi umechezesha pasipo na shaka, watu wengi waliweza kuzungumza mengi ya mafanikio.
4. Dabi 4.
Tuanzie kabisa historia yako.
Sema idadi kamili ya dabi. Dabi 4.
Dabi nne.
Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Jambo kubwa sana.
Dakika 360 kusimamia mapambano ya nani hii, mapambano ya tukio la kitaifa sio jambo dogo, sio jambo rahisi. Dakika 360 ambayo mioyo ya watu inasikiliza filimbi yako sio jambo dogo hata kidogo. Ninachoshukuru Mungu ni sikuwahi kuvurunda kwenye hata dabi moja. Najua kauli yangu hii kuna watu wataibeza, lakini mimi nakuthibitishia sikuwahi, nimesemaje? Sikuwahi kuvurunda dabi hata moja kwenye hizo dabi 4 nilizojaliwa kuchezesha.
Kuharibu. 4 ambazo ndio.
Na ilinipeleka mpaka mama yangu, mmoja kati ya dabi hizo zilisababisha akapewa passport. Kwa nini? Unaona, mimi ni mtu mwenye asili ya Kiasia, au sivyo?
Ndio.
Lakini mimi nikienda kutafuta passport kuna kuwepo na complications fulani ambazo ni very valid complications. Ni complications ambazo lazima nchi yoyote inakuwa makini kwamba huyu tunayetaka kumtambua kwamba ni raia ajitosheleze, au sivyo? Kwa hiyo hata mama alikuwa anapitia changamoto hizo hizo, lakini kitendo cha kuchezesha dabi moja ambayo TFF ikanizawadia baada ya kumudu dabi ya mwaka 2006 uwanja wa Uhuru pale shamba la bibi, mama alipata passport kwa sababu ilitangazika kwamba referee Osman Kazi aliyechezesha pambano na Simba na Yanga, TFF imemzawadia shilingi 500,000.
Shamba la bibi. Kwa nyakati zile ni pesa nyingi sana.
Of course ilikuwa hela ndefu sana kwangu mimi, ilinisaidia vitu vingi sana. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwamba wazazi wetu huwa wanakuaga na ile kwamba mwanangu nimlee aje kuwa na faida kwangu.
Sahihi.
Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba wazazi wangu mimi wamenufaika na malezi walionipa.
Ndio.
Yeah, so
Labda ni changamoto gani ambazo katika nafasi ya urefali kwa nyakati zile ulikumbana nazo? Sababu unajua mambo ya urefali, kuna mambo ya ups and down yanatokea kwa upande wa uamuzi, hasa kabisa ukiwa katika mechi kubwa kama za dabi, hata pia na mechi zingine.
Well, mechi za dabi unajua zina changamoto yake, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba mimi nilijengwa na viongozi wangu, mzee wangu marehemu Muhidin Ahmed Ndolanga, mwalimu wangu marehemu Omar Abdulkadir, mwalimu wangu Sudi Abdi Mohamed, mkufunzi wa marefari mpaka hivi tunavyoongea, mwalimu wangu Leslie Liunda. Hawa mimi walinilea vizuri sana na walinipa misingi ya yes, walinipa misingi ambayo kwa kweli imenisababisha nimefika hapa nilipofika hivi sasa.
Misingi imara ile.
Sasa changamoto hizi ni mara nyingi tunaweza tukazitafsiri ni interest za watu ambao wanakuwa na interest zao binafsi. Kwa hiyo wanataka wewe ambaye unasimamia ufate interest zao, kitu ambacho kwangu waligonga mwamba bana. Waligonga mwamba. Nilikuwa na misimamo yangu, nashukuru Mungu nilikuwa na misimamo tangu awali. Na hiyo imenipeleka mpaka hivi sasa watu wanaikumbuka firimbi ya Osman Kazi.
Wanakuita watu wengine walikuwa wanakuita Molina wa Bongo. Molina yule ambaye alikuwa katika beji ya waamuzi wakuu pale katika shirikisho duniani FIFA. Ni kwa nini labda alikuwa baadhi ya watu walikuwa wanakuita hivyo?
Yule alikuwa anaitwa Collina, Pierluigi Collina.
Yeah, Pierluigi Collina Muitaliano pasipo na shaka walikuwa wanapenda sana kukuita hivyo. Ni kwa nini labda?
Well, sijui kama I'll be right nikisema kwamba nilikuwa nafuata attitude zake, attitude za Collina. Akiona tukio anahukumu, ukimletea za kuleta na yeye anakuletea za kuleta. Wote tunakumbuka tukio la kuvimbishana macho kati yake yeye na David Beckham. But yes, ndo misimamo hiyo sasa.
Kwenye kombe la dunia. Ndio.
Yani watu walikuwa wanaona kabisa kwamba huyu hana tofauti na Pierluigi Collina kwa Tanzania. Sawa, kwa hiyo nilijiwekea msingi kwa sababu yule ndo alikuwa icon wangu. Pierluigi ndo alikuwa icon wangu. Nilikuwa nasema kwamba jinsi anavyosimamia sheria na mimi nitapita humo humo. Na alhamdulillah kwa misingi ambayo nilijengwa nayo ilikuwa misingi hiyo hiyo. So sioni ajabu kwa nini watu walikuwa wananifananisha naye.
Swali jingine labda una kitu gani cha kuambia waamuzi wa sasa, waamuzi ambao wanashikilia dhamana ya kuchezesha mechi za ligi kuu ya soka Tanzania bara na hata pia pengine katika michezo ya kimataifa?
Na mengi sana ya kuwaambia. Huwa mara kadhaa tunasikitishwa na baadhi ya maamuzi ambayo yanatolewa. Unajua mchezo wa mpira wa miguu hivi tunavyoongea sasa hivi ni biashara kubwa sana. Kama ulifuatilia mechi ya Simba na Yanga iliyochezwa Shamba la Bibi, hiyo ambayo nimezungumzia kwamba TFF walinipa zawadi, ndio ilikuwa mechi ya kwanza babangu kuja uwanjani. Alikuwa hataki kabisa kunisikia katika fani ya urefari.
Waamuzi.
Alikuwa hataki kabisa kabisa kabisa, sio kucheza, sio urefari. Lakini kuna kitu kilimsukuma siku hiyo ya Machi 28, 2006. Niliweza no, Machi 27 usiku niliongea na mzee Kazi kwenye simu. Marafiki zangu walipoenda kunitafuta kupitia simu ya baba yangu Arusha, nilibadilisha namba yangu ya simu wakati huo kwa ajili ya hiyo tension ya mechi ya Simba na Yanga. Nilimwambia baba, nakuomba kama utaweza kesho njoo Dar es Salaam ili mechi hii ya Simba na Yanga kama ni kupaa nipae mbele ya macho yako, na kama ni kufa nife mbele ya macho yako, ukiwa unashuhudia wewe kwamba mwanangu alikufa shujaa au alichemka ndio Akaadhibiwa.
Akishuhudia mwenyewe.
Nilishtuka kupokea simu saa 6 siku ya hiyo mechi. Ilikuwa siku ya Jumapili. Babangu ananipigia simu, ananiambia, mwanangu, nipo Chalinze kwenye basi ya Buffalo. Enzi hizo kulikuwa na mabasi fulani ya Arusha Dar yalikuwa yanaitwa Buffalo, yalikuwa yanakimbia sana. Nikamwambia, baba unasema? Akaambia nipo kwenye Buffalo ya kwanza. Mimi na timu yangu ya waamuzi tulienda kumpokea Ubungo.
Kwa nyakati hizo.
Ubungo, stendi ilikuwa Ubungo.
Ndio.
Tukampakia kwenye gari yetu ya marefaria ambayo ndio tulikuwa tunaenda kwenye mechi, tukaenda naye uwanjani for the first time. Na kuna feelings fulani nazipata.
Na ndio ikawa kama baraka pia.
Yani ilikuwa bonge la baraka kwa sababu wakati naenda kuanzisha mpira katikati ya uwanja, tumeshapiga kura na wasaidizi wangu makaptains, tushapiga kura, naelekea katikati ya uwanja kuweka mpira ili kidungo kianze. Nafsi kaniambia, geuka, babako anakuita. Kweli kugeuka, naona macho ya baba yananitizama mimi, macho yetu yakagongana.
Ndio.
Basi nilienda katikati nikaweka ule mpira, kisha nikarudi mpaka kwenye touchline pale substitution inapofanyika, nikamuita. Nilimkumbatia sana sana tu, nikamwambia, baba, mechi ya leo sijawahi kuchezesha mechi kama hii siku yoyote, asante kwa kuja. Yani ilikuwa ni kumbukumbu moja very extraordinary kwa ajili yangu mimi. Sasa kwa nini nimekupa hii story? Kwa sababu wakati wetu sisi commitment, being committed, unapoteuliwa kwamba fulani utaenda kuchezesha mechi fulani, maandalizi yetu yalikuwa tofauti kabisa na maandalizi ya sasa hivi.
Ndio.
Niwe tu mkweli. Kwa nini? Wakati ule kwanza ratiba ilikuwa inatoka muda mrefu kabla. Muda mrefu ratiba inatoka, kazi unajua kabisa mechi zangu mimi ni zipi na zipi na zipi, maandalizi yangu nayafanya vipi, unaona ya. Sasa hivi ratiba inatoka
Siku tatu kabla au
wiki, wiki mbili, au sivyo?
Ndio.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo naona kidogo vinaleta changamoto kwa upande wangu mimi navyoona. Unajua hapa nayo yasema ni maoni yangu mimi Osman Kazi, simsemei mtu.
Ndio.
Mimi najisemea mimi kama mimi na experience yangu kwenye firimbi.
Ndio.
So sitaki mtu anijudge sivyo. Nina uhuru wa maoni yangu, ndo hayo ninayoyasema hapa.
Swali la mwisho tukizungumzia issue ya video assistant referee VAR, kwa upande wako kama mwamuzi wa zamani unafikiri video assistant referee inawasaidia waamuzi kuonekana kuwa bora zaidi au sometimes pia inawachangia waamuzi kufanya maamuzi ambayo sio sahihi? Tumetazama baadhi ya michezo hususan mechi ya Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns kule nchini Afrika Kusini, ambapo Young Africans goli la Stephane Aziz Ki ambalo liliibua mjadala mwingi sana katika mitandao ya kijamii na hata katika platform nyingi za michezo. Nafikiri video assistant referee sometimes inakuwa inafanya maamuzi yawe sahihi katika maamuzi au inawachanganya zaidi waamuzi.
Sitaki kuzungumzia tukio, sawa? Though wewe umesema kwamba goli la Aziz Ki, sitaki kuliongelea kama goli la Aziz Ki. Mimi nitazungumzia in general kuhusiana na VAR ina msaada gani kwa, sio kwa referee, ina msaada gani kwa team. Sawa? Referee ni mtu ambaye anasimamia mechi. Sawa? Yeye kazi yake ni kusimamia mechi, kutekeleza zile sheria.
Mechi.
Anapoenda kwenye VAR kureview, sawa? Yeye anakuwa anajiongezea uhakika wa maamuzi anayotakiwa kutoa, lakini bado maamuzi yanabakia yale yale ya kwake.
Kwamba atamua kile alichokiona yeye, sawa eh?
Kwa macho yake mwenyewe.
Sasa hapo kuna kitu kinahusishwa na interpretation of the laws, tafsiri ya sheria, ndio yale maamuzi tunayotoa pale. Umeshaona tukio, au sivyo? Una tafsiri vipi? Sawa. Inaweza ikawa na msaada kwa timu, inaweza isiwe na msaada kwa timu. VAR inayotizamwa Bongo kwa maana ya Tanzania na maamuzi yake ni tofauti na VAR itakayotizamwa kwenye ligi kuu ya Uingereza, ligi kuu ya Italia, ligi kuu ya nani?
Italia.
Ligi kuu ya Spain. Kwa nini? Spain soft football, German nguvu, England nguvu, Tanzania mchanganyiko, au sivyo?
Sahihi.
Kwa hiyo tafsiri ya sheria kote huku kule mwenzetu utakuta mtu anaenda
Anampush.
yani German wanakwambia football is a game of contacts. Hapa kwetu hiyo sisi tutaihukumu, au sio? Ni tafsiri jinsi tunavyo
Ona.
tafsiri hiyo nani. So tutakacho kihukumu Tanzania sio lazima hicho hicho kitahukumiwa Uingereza na Ujerumani, ikahukumiwa hivyo hivyo nani, ikahukumiwa the same Spain. There's this difference. Kwa hiyo kikubwa tunachotakiwa kuangalia kwa aina ya mpira wetu tunaocheza, ina msaada kwetu? Obviously msaada inao, lakini sio final bado. VAR haitabaki kuwa final kwa sababu maamuzi ambayo atatoa referee A ni tofauti na maamuzi atakayotoa referee B.
Ndio. Sababu kuna cabinet ambayo inakuwa ya waamuzi watatu mule ndani kwenye ile room, VAR room.
Wale kazi yao sio kutafsiri. Wale wanampa tu nani, wanampa tu referee picha mjengeo kwamba angalia engo hii, atasema naomba engo hii, naomba engo hii, au sivyo? Wale hawatoi maamuzi kama maamuzi. Maamuzi yanabaki pale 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 kwa referee.
Baki yule yule center referee.
Huyo huyo ndiye anayeenda kutoa maamuzi.
Neno la mwisho kwa waamuzi wa sasa.
Mpira ni biashara. Hizi timu zina invest sana, wachezaji wanalipwa hela ndefu sana. Tunatakiwa kusimamia sheria, tusimamie sheria na tuache mtu mwenye uwezo ashinde, sio yule tunaye mtaka sisi ashinde. Mwenye uwezo ndiye ashinde.
Naam, anamaliza kwa kusema kwamba waamuzi wa sasa wasimamie sheria na wasimamie sheria kweli kweli na wasiache upendeleo, waangalie timu ambayo inastahili kushinda ndio iweze kufanikiwa kushinda. TBT ya leo hadi kufikia hapo tunatia nukta. Tulikuwa na Osman Kazi, mwamuzi wa zamani, mwamuzi nguli kabisa katika soka la Tanzania, mwamuzi ambaye pia amefanikiwa kupata beji ya FIFA. Unaona kabisa mafanikio makubwa. Amezungumza kadha wa kadha mambo mengi, hususan moja ya dabi kubwa hapa Tanzania, moja ya dabi kubwa barani Afrika, dabi ya tatu pengine hivi sasa barani Afrika, dabi ya Simba na Yanga, akiwa amechezesha mwaka 2006, akiwa amechezesha kwa mara yake ya kwanza na akapata mafanikio makubwa sana. Hayo ni machache kati ya mengi ambayo amezungumza. Asante sana nyuma ya kamera Omari ambaye umeweza kufanikisha TBT kuruka hewani kupitia Lokoma Sports. Hadi kufikia hapo mimi sina la ziada. Ulikuwa nami Noel Panenka, Mr. Penateka. Asante hadi wakati mwingine.